Kwenye video hii tutazungumzia vyakula vinavyopunguza tatizo la kukosa choo. Unatakiwa kutumia vyakula hivi ikiwa unakosa choo ama unapata choo ngumu. Kama una tatizo lolote kati ya haya matatizo mawili, basi unahitaji kutumia hivi vyakula ambavyo tunaweza kuviangalia. Na tutazungumzia top 6 vyakula ambavyo unatakiwa uvitumie. Kwa nini unatakiwa kuvitumia hivi vyakula? Kwa sababu vyakula hivi vina kiwango kikubwa cha fibers. Fiber ambazo zinaweza zikameng'enywa, zinazomeng'enywa na zile ambazo haziwezi kumeng'enywa. Zote hizi kwa pamoja zina faida katika mwili wako. Na video hii tutazungumzia hivi vyakula 6 ambavyo vina hizi fibers na aina zake, ikiwa zinameng'enywa ama hazimeng'enywi, na kwa nini unazihitaji kwa kiwango kikubwa kama una hili tatizo la kupata choo kubwa ngumu. Chakula cha kwanza ni nafaka zisizokobolewa. Nafaka zisizokobolewa. Tunapozungumzia nafaka zisizokobolewa ni pamoja na ngano isiyokobolewa, lakini pia tuna mahindi yasiyokobolewa ambayo tunatambua kama dona. Vyakula hivi visivyokobolewa maana yake unahitaji kutumia pumba iliyo katika kwenye vyakula hivi. Hii pumba ina kiwango kikubwa sana cha fibers. Hizi fiber zikifika katika mfumo wako wa chakula zinatengeneza kitu kinaitwa bulk. Bulk kwa maana ya kwamba unapokula hivi vyakula havifyonzwi au havimeng'enywi moja kwa moja katika na kufyonzwa kwenye mwili wako. Vyakula hivi vinachokifanya ni kwamba vinatuama kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na vinasababisha maji kutoka kwenye mwili wako na kuingia kwenye mfumo wa chakula. Lakini sio tu maji, ni pamoja na sumu mbalimbali za mwili ikiwemo homoni za estrogen ambazo zinatolewa kupitia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Basi hii fiber zinapofika kwenye mfumo zinaposababisha maji na sumu mbalimbali na takamwili nyingine kutoka kwenye mwili kuingia kwenye mfumo wa chakula, zinakusababishia hii bulk iliyotengenezwa kuwa laini na kutolewa kirahisi. Kwa hivyo kama unapata changamoto ya choo ngumu, basi unahitaji zaidi hivi vyakula, hususan hizi nafaka ambazo hazijakobolewa zinakuwa na pumba zake, kwa dona na ngano isiyokobolewa. Chakula cha pili ni mboga za majani. Mboga za majani kwa sababu zina kiwango kikubwa sana cha fiber, mboga za majani. Chakula cha tatu ni mbegu na makokwa. Tunapozungumzia mbegu na makokwa tunazungumzia almond, tunazungumzia karanga, lakini pia tunazungumzia korosho, tunazungumzia mbegu za alizeti na mbegu nyinginezo nyingi. Zote hizi zinakusaidia, zina kiwango kikubwa cha fiber ambacho kinakusaidia kupata choo laini, lakini vile vile kama una shida ya kukosa choo. Chakula cha nne ni mboga inaitwa broccoli. Broccoli ni miongoni mwa superfood ambazo unaweza ukazitumia. Ina kiwango kikubwa sana cha fibers, lakini pia kwa wanawake ni ina kitu kinaitwa estrogenic effect. Kwa wanawake kwenye masuala mazima ya uzazi inaweza ikawa na mchango mkubwa sana kwa sababu ina kemikali zinazofanana na hizi za estrogen, kemikali muhimu kwa mwanamke. Kwa hivyo broccoli ni nzuri sana hasa kama unakosa choo. Chakula cha tano ni karoti. Karoti ni chakula kizuri, ni miongoni mwa best source za fibers. Karoti ina fiber inaitwa lignin ambayo haimeng'enywi, mwili wako haina uwezo wa kumeng'enya hichi kitu. Kwa hiyo ikiingia mwilini inatengeneza ile bulk vizuri sana.
Hii bulk ikitengenezwa inapelekea wewe kupata choo laini, au kama unakosa kabisa choo unapata choo. Lakini pia ni detox nzuri sana ya mwili, ukiacha na kudetox mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia karoti ina vitamini A kwa ajili ya afya ya macho na faida nyingine nyingi sana, kwa sababu kuna antioxidant ndani yake. Na chakula cha mwisho ni matunda. Matunda gani? Matunda yote yana fiber ndani yake. Mfano tuna ndizi, tuna nanasi, tuna tango na matunda mengine mengi yana fibers ndani yake. Fiber ambazo zinaweza zikakusaidia sana kama unapitia changamoto ya kupata haja kubwa ngumu ama kukosa kabisa choo ama matatizo ya tumbo kujaa gesi, kunguruma na kujamba. Kwa hivyo kama unapitia hizi changamoto ambazo zinahusisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, basi top fix hivi vyakula tulivyovitaja vinaweza vikakusaidia sana kabla ya kuanza kutumia dawa ya aina yoyote. Tumia kwanza hivi vyakula, ikishindikana ndio ufike hospitalini kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.